Basi ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Tunaendelea na ile stori yetu ya tokea jana ambaye tuliishia. Leo ni season ya tatu. Basi baada ya Jamari kuwa amerudi nyumbani kwa mke wake akawa hafanyi kazi tena, baada ya mume wake kuwa usimami, basi mke wake ndipo alipoanza kufanya vitu ambavyo kwa kweli inasikitisha hata kuelezea, kwa kweli inauma sana. Alianza kuingiza wanaume ndani na mume wake akiwepo kabisa hapo hapo ndani. Kama unavyojua tena mapenzi yanauma, hata kama hufanyi kazi, ingawa alimkosea lakini asingepaswa kumuonyesha, ila alianza kumuonyesha live akiwa anamletea wanaume pale ndani, analala nao ndani huku mume wake akiwa anaangalia, hana jinsi ya kufanya, atafanyaje? Kwa sababu mume wake ndio hivyo tena hausimami, na alichomtenda kikubwa hawezi kumwambia chochote. Na alipokaa pale sasa hivi, yani kila kitu ambacho anakifanya ni mwanamke ndo anasimamia, kwa sababu tayari yeye hana nguvu tena zozote za kuweza kuongea chochote, kwa sababu alimkosea sana mke wake, na pia alimfanyia vitu ambavyo ni vibaya, vituko vingi alimfanyia mpaka hadi kuvunjika uume ni kwa sababu ya umalaya wake alikuwa anaufanya huko Tanga, na pia aliondoka na pesa za ambazo wamelima shamba pamoja za korosho. Kwa hiyo mwanamke akaamua kufanya sasa live ili naye amuonyeshe jinsi gani alivyoumia na alivyopata uchungu kutoka moyoni. Basi Jamali alikuwa anavumilia na kuangalia yote hayo. Mwisho wa siku Jamali akaona sasa hii mbona inakuwa ni mateso kwangu. Aliamua kutoroka aende sehemu ambako akajichimbia ili asije akaonekana tena katika mji ule wa Mtwara. Lakini bado haikutosha. Alipofika kule alipata manyanyaso, alipata mateso, akaamua kurudi tena pale Mtwara tena. Baada ya kurudi Mtwara, mke wake aliendelea na yale matatizo, aliendelea kumuoneshea vitu live. Basi mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi, basi Jamali anapata shida sana akiwa anaendelea kuangalia yale matatizo ambayo anafanya mke wake. Huenda angekuwa hata na astara kidogo ajifiche au akae hata pembeni kidogo, ingekuwa ni at least, lakini anamuonesha live, anaingiza ndani, analala naye kwenye kitanda hicho hicho ambacho analala na mume wake. Ingawa mume wake alikuwa kweli hafanyi kazi, lakini ilikuwa sio kitendo cha kumhukumu kiivo. Bora hata angekuwa anatoka nje, anafanyia nje, akirudi nyumbani hapo anakuwa Jamali hafahamu chochote, lakini alikuwa anamuonesha live, anaingiza wanaume live, tena sio mmoja, yani anaweza kaingiza asubuhi, mchana, jioni. Basi jinsi ndivyo ilivyo alivyoteseka Jamali, na mpaka sasa hivi ninavyokuelezea, Jamali bado anaendelea kupata shida na hajui atafanya nini. Ila usijali, kwa kuwa mimi mchambuzi wako nipo Ally wa Tanga, taendelea kupa story zaidi, bado inaendelea. Endelea kutufuatilia channel zetu, bado inaendelea story, utapata mengi zaidi.